Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.
Somo letu ambalo tunaendelea nalo linasema jenga ngazi ili upande ngazi. Leo ninaeleza maono ndani mwa maono makubwa. Biblia inasema Mwanzo 37 mstari wa 18 hadi ule wa 20. Biblia inasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake, yatakuwaje maono yake. Inua mikono yako juu niombe. Baba, saa hii wako watu ambao walitaka maono yetu yafe na ndoto zetu zife, lakini Bwana unayepandisha ngazi leo, Bwana ukawatoe wote waliokusudiwa kuuawa, waondoe kwenye shimo la uharibifu, ukaiondoe roho ya mauaji isiwe juu yao. Maono ambaye amefishwa leo Bwana uyafufue. Yule anayewindwa kuuawa kimaono, Bwana mzingire pande zote, huduma yake, maono yake, mipango yake isife. Nami nakupandisha ngazi ndani mwa ibada hii, na Bwana apandishaye ngazi akupandishe ngazi. Katika jina la Yesu wote tuseme amina.
Tumekirimiwa jina,
Mkono wako juu namna hii kwa watoto hawa.
Katikati ya mabwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya miungu ni Mungu wa miungu, na kwa wafalume huwapa kumiliki. Katikati ya mabwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya miungu ni Mungu wa miungu, na kwa wafalume huwapa kumiliki. Jina la Yesu Jina, linaokoa, jina, linatakasa, jina, linauisha. Jina na tulitwae jina. Jina la Yesu Jina, linaokoa, jina, linatakasa, jina, linauisha. Jina na tulitwae jina.
Vigeregere wenye vigeregere kwa watoto wetu.
Simama wana wa Mungu,
Simama wana wa Mungu,
tunayo yale mamlaka.
tunayo mamlaka.
Inua mikono yako namna hii.
Twende,
Kwa jina la Yesu twende,
ushindi tutaupata.
ushindi tutapata.
Mama, baba, songa mbele.
Simama wana wa Mungu,
O tunao, tunao,
tunayo mamlaka.
kwa jina la Yesu twende, sisi wanajeshi wake, kanisa twende wote,
Kwa jina la Yesu twende, ushindi tutapata. Kwa jina la Yesu twende,
twende amani.
amani tutapata.
O taifa Tanzania,
Kwa jina la Yesu twende,
twende wokovu upo mbele,
wokovu tutapata.
twende kanisa letu, furaha imejaa tele kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu twende, furaha tutapata.
Oh, haleluya! Simama wana wa Mungu,
Vigeregere kabisa.
Simama wana wa Mungu,
tunayo yale mamlaka.
Punga mikono yako juu namna hii.
tunayo mamlaka.
Twende, twende, twende,
Hii inaruka kwenye televisheni.
Kwa jina la Yesu twende,
ushindi tutaupata.
Punga mkono wako namna hii kabisa.
ushindi tutapata.
Mama, baba, songa mbele.
Simama wana wa Mungu,
O tunao, tunao,
tunayo mamlaka.
kwa jina la Yesu twende, sisi wanajeshi wake, kanisa twende wote,
Kwa jina la Yesu twende, ushindi tutapata. Kwa jina la Yesu twende,
twende amani.
amani tutapata.
O taifa Tanzania,
Kwa jina la Yesu twende,
twende wokovu upo mbele,
wokovu tutapata.
twende kanisa letu, furaha imejaa tele kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu twende, furaha tutapata.
Oh, haleluya!
Jina la Yesu Jina, linaokoa, jina, linatakasa, jina, linauisha. Jina.
Haya, asante jina la Yesu. Leo tunakwenda kuangalia habari ya kupandishwa ngazi ndani mwa maono makubwa. Na leo nitaongelea ngazi 7 za maono. Wale ambao tumefuatilia mafundisho yetu, tulisema maono ni picha kubwa ya mbele ulionayo ya kule unakoelekea. Kila mmoja wetu kuna sehemu anaelekea. Kule unakoelekea una maono makubwa, una ndoto unakoelekea. Tumesoma Mwanzo 37 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 20. Biblia inasema waziwazi kwa habari ya Yusufu. Biblia inasema wakamuona kwa mbali, wakamuona tokea mbali, kabla hawajafikia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao, wakasema yule bwana ndoto, yule mwenye maono anakuja, tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Watu hawa wanapanga kumuua. Maono makubwa au maono ndani mwa maono makubwa, maana yake ni ndoto ndani ya ndoto kubwa za kule mbele unakoelekea kiroho na kiuchumi. Unaweza ukawa na maono, kwa watu wengine wanayaona maono makubwa, lakini ndani mwake kuna maono makubwa. Wengine wanayaona madogo, lakini ndani mwake kuna maono makubwa. Watu hao wakasema tumuue. Leo niende kwenye ngazi saba. Ngazi ya kwanza ya maono ni ngazi ya ndoto. Biblia inasema Yusuf akaota ndoto. Hiyo ni ngazi ya kwanza ya maono. Utasoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Yusuf akaota ndoto, ngazi ya kwanza ya maono. Maana yake lile wazo, ile ndoto, yale maono ambayo Mungu anayaleta kwako, usiyadharau, ndani mwake kuna kitu kikubwa. Ndio maana kitabu chetu cha tatu tulisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12. Anasema mtu awaye yote asidharau ujana wako, asidharau ndoto zako, asiyadharau maono yako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Kwa Bwana anapokuletea maono, yanakuja kama wazo, yanakuja kama wazo, yanakuja kama wazo, lakini ndani mwake kuna Mungu anasema na wewe. Hiyo hatua ya kwanza ukidharau, huwezi ukaenda hatua ya pili. Yusuf alipoota ndoto hakudharau ndoto zake, alikwenda akawashirikisha ndugu zake. Bwana anapoleta ndoto kubwa ama ndoto ndogo ndani mwako, lazima umuone Mungu akuonaye. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3 na 4. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana mawazo yako, yatathibitika. Maana yake unapopata ndoto, unapopata maono, maana yake jambo la kwanza uyakabidhi kwa Bwana. Lakini ngazi ya pili ya maono ni ngazi ya kuuawa kwa maono. Tayari Mungu amekupa maono na ndani mwako unawaza kwamba mimi navuka na kwenda hatua nyingine, mimi navuka na kwenda kuwa hivi, mimi navuka na kwenda kutengeneza wa familia yangu au maisha yangu kuwa hivi. Lakini katikati hapo nakutana na wauaji, ndugu zake Yusuf. Biblia inasema alipowasimulia ndoto zake walimuelewa na wakapanga kumuua. Wakasema tumuue na tuone ndoto zake zitakuwaje. Wako watu wa Mungu ambao maono yao, ambao ndoto zao zimeuawa, lakini leo nataka nikutie moyo, waliokutaka kukuua watakufa wao. Wako watu wabaya wakiyajua maono yako, wakizijua ndoto zako, wanakuendea kwa waganga. Acha waende kwa waganga, lakini nataka nikwambie, wale waliomkabidhi Bwana maono yao na ndoto zao, hapana uganga wala uchawi kwenye maisha yao. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Ezekieli 13 mstari wa kwanza hadi wa 20, Bwana mahali pale anamtuma nabii Ezekieli aende awaambie, ole wanawake, ole wanaume wachawi. Anasema waziwazi, ole wao wanawake wachawi, ole wao wanaume wachawi, wanaowinda kuziua roho za watu wangu. Wako wachawi, wako waganga, wako warogaji, wanakuwinda kuua maono yako. Lakini leo natangaza ole wao, ole wao, ole wao, ole wao. Nasema ole wao. Aliye na mdomo aseme amina. Maana yake ya ole wao, ole wao. Kama Bwana anasema ole wao, nasi tunasema ole wao kwa jina la Yesu. Ole wao wachawi, ole wao waganga, ole wao waliokoroga, ole wao waliojaribu kupeleka jina lako kwa mganga, ole wao. Bwana anasema ole wao wale washonao irizi, wale wapigao ramli, wale wanaokuendea kwa waganga, wanataka ufe wewe ili wao waishi. Ole wao. Watu hawa wakamwona Yusuf kwa mbali, wakasema tumuue. Baba, mama, kijana, binti uliyoko hapa, wewe ni wa thamani, ndio maana wachawi na waganga warari. Ungekuwa hauna maana wasingekuendea kwa waganga, kwa sababu una maana. Hawalali, wanavunja nasi, hawalali, wanajenena, hawalali, wanakafanya makafara, hawalali, wanatambika. Lakini nataka nikwambie, ole wao leo tutawapiga. Bwana anasema mimi Mungu niko kinyume na irizi zao. Ezekiel 13:20. Yale maono yaliyofungwa, yaliyofishwa, yaliyouawa kwa ajili ya irizi, Bwana amenituma anakutangazia mama kwamba yeye Bwana wa majeshi yupo kinyume na irizi za wachawi waliokuroga. Anayeamini aseme amina. Watu hawa walipojua hawa na maono, wakaanza kuwaroga, wakaanza kuendea kwa waganga. Lakini ashukuriwe Bwana, leo ametumwa mtu wa maana kwako, anaitwa Yesu Kristo. Yeye leo atalibatilisha shauri la waganga, shauri la wauaji. Hayo maono walioyaua yanavuka. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 13 anasema, roho ya Bwana ikaniangukia, roho ya Bwana ikashuka juu ya nabii Ezekieli, akamwambia, nenda ndani ya mji wa Yerusalemu, nenda ndani ya mji wa Tanzania, nenda ndani ya mji wa Dar es Salaam, nenda ndani ya mji wa Mbeya, nenda ndani ya mji wa Mwanza, nenda ndani ya mji. Kuna watu wangu ndani ya mji ambao wanarogwa mchana asubuhi, nenda kawaambie maneno haya. Nabii Ezekieli anasema alipofika kwenye lango, lango la maono, lango la mji, lango lililobeba maono, lango la biashara, lango lililobeba maono, lango la kilimo, lango lililobeba maono, lango la ufugaji, lango lile, akakuta kuna watu wamejibanza 25 wakiongozwa na mchawi mkubwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Kuna watu wanajua kesho yako inakwenda kuwa kubwa, wamekaa kwenye mlango. Leo ninatangaza, aliyekaa kwenye mlango hatapigwa teke kwa jina la Yesu, hataondolewa, hataondolewa by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Mlango wa maono yako yuko nani? Wakamuona Yusufu anakuja. Watu wanakuona na kwenda kuwa mtumishi mkubwa, wanakuona na kwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, wanakuona na kwenda kuwa mkulima mkubwa, wanakuona na kuona kwenda kuwa msomi mkubwa. Wakamuona yule anakuja, wakakaa kwenye mlango.
Wakafanya hila. Yeye hana habari, inawezekana una habari. Unaenda unashangaa mambo yaendi. Unapanga lakini havipangiki, vinapanguka. Jioni ya leo Bwana anakuja kwenye malango yako. Yusuf anafika, anamwambia shalom, watu wamenuna, wakamdaka. Oh my God. Maono wakayadaka. Haleluya. Wakasema tumuue. Bwana anasema akawakuta watu 25 wanaowaambia watu wanaoingia ndani ya mji kwamba mnaingia kwenye mji huu. Huu mji unakwenda kuwa sufuria, na wewe unaingia ndani ya mji unakwenda kuwa nyama. Bwana akamwambia, waambie watu hawa, waambie watu hawa, haya, waambie watu hawa, waambie watu hawa, mji wao hautakuwa sufuria kwao, wala wao hawatakuwa nyama. Nami nataka nikwambie, Tanzania haitakuwa sufuria lako, na wewe hautakuwa nyama. Kile utakalopanga ndani ya nchi hii linakwenda kufanikiwa. Ukienda magharibi ufanikiwe, ukienda mashariki ufanikiwe, ukienda kusini ufanikiwe. Kila uingiapo na utokapo, wewe uliyebeba maono unakwenda kufanikiwa. Anayenielewa aseme amina. Mungu akufungulie njia. Kitabu cha Mithali 24, Bwana anasema usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Kuna watu uliwashirikisha maono yako, wakageuka, wamegeuka kuwa wauaji wa maono yao, kuwa wauaji wa maono yako. Ole wao wanaoua maono yako. Bwana aliyekuchagua leo anakwenda kuwa mtetezi wako. Yule aliyekugeuka, Mungu anamgeuka leo. Wako watu mmelizwa na watu, wako watu mmevuliwa nguo na watu, wako watu mmeendelewa heshima na watu, kuna watu wamefitiniwa na watu. Ole wake aliyeharibu maono yako. Narudia, ole wake aliyeharibu maono yako. Biblia inasema Yusuf wakasema tumuue. Ndio maana tukafundisha lazima maono yako uyalinde. Ngazi ya tatu, kurasa wa 6 kwenye kitabu, ni ngazi ya kutupwa kwa maono, to be rejected. Una maono makubwa, lakini wale unaowaendea, wale uliowashirikisha hawaoni chochote. Unawaeleza hawaelewi, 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 wanakutupa na maono yako. Usikate tamaa, ni hatua ya kusonga mbele. Mwanzo 37 mstari wa 21 hadi 25. Ndugu zake Yusuf wakamkamata Yusufu wakamtupa kwenye birika lililoko nyikani isiyokuwa na maji afe. Maana yake ni nini? Kweli una maono, kweli una ndoto, lakini wale uliotegemea wangekuunga mkono, uliotegemea wangeshirikiana na wewe, kile unayemwambia anaangalia pembeni. Yusufu alipowasimulia ndugu zake, pamoja na kuelewa, pamoja na kufahamu, wakamwambia, wewe bwana mdogo unaweza ukatawala sisi? Maana yake kuna watu hawaoni chochote ndani mwako, hawaoni thamani yako, hawaoni chochote cha maana kwako. Wewe ona cha maana ulichokibeba, usijidharau. Ndugu zake Yesu akamwambia, Nenda kajionyeshe kwa watu. Si unataka kujulikana? Nenda kajionyeshe kwa watu. Ili maono yako yaendelee, ili ndoto zako ziendelee, ili mipango yako iendelee, acha kusikiliza maneno ya watu. Mithali 24 mstari wa 10. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Yesu anakwenda kuhubiri, watu wanaokota mawe, kisha aliendelea kuhubiri. Yesu anawaambia kina Petro, twende Yerusalemu. Wakamwambia, mwalimu, tusiende. Juzi juzi kule walitaka kuua. Maana yake waliyakataa maono yako. Leo umebeba maono, unaweza ukataka ujulikane kwa lazima. Nataka nikwambie, usilazimishe kujulikana, nenda na muda utajulikana. Watu watayakataa maono yako, lakini Mungu ameyakubali maono yako kuwa wewe, Mungu akutumie wewe. Daudi alipowekewa mafuta, Samueli wa kwanza sura ile ya 16, 17 nenda mpaka 22, kaua Goliati. Watu wanaimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Sauli anamwambia mwanaye Yonathani, tumue Daudi, akiishi huyu wewe utakuwa mfalme. Daudi anatunga Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana aliyeanzisha maono ndani mwako yuko pamoja na wewe. Mama, baba, usiogope wanadamu, songa mbele. Hata wakikataa, malaika wa mbingu ameshakubali. Songa mbele na maono yako na kwenda kufanikiwa. Isaya 54:14. Bwana anasema mwanangu, utathibitika katika haki. Wewe mbeba maono utakuwa mbali na kuonewa. Yamkini watu watakusanyana. Mstari wa 15, Isaya 54. Watu watakusanyana kinyume chako, kinyume na maono yako, kinyume na mipango yako. Bwana anasema watakao kusanyana kinyume na wewe wanakwenda kuanguka kwa ajili yako. Subiri waanguke, usilazimishe. Isaya 54:17, Bwana anasema kila silaha, kila silaha, kila uchawi, kila njama, kila mpango utakaopangwa kinyume na ndoto zako, kinyume na uzao wako, kinyume na maisha yako, kinyume na utumishi wako, kinyume na familia yako, kinyume na huduma yako. Oh my God, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nataka nisikie amina kwa mtu anayeelewa. Lakini watu hawa wengi ambao wana maono, wakiona watu wanawa reject hawakatai, wanajikunja na wenyewe kama jongoo. Utamsikia mchungaji na roho ya ukataliwa, umeipata wapi? Mchungaji, sikubaliki. Wapi? Hukubaliki wapi? Kama mbingu zimekukubali, mama, subiri wakati. Kijana, subiri wakati. Maono ukiyachelewesha yanakufa, na ukiyawaisha yanakufa. Tembea na wakati, ili Mungu kwa wakati akutukuze. Watu wengi wanakwenda na mitazamo ya watu waliowazunguka. Unataka mbeba maono, watu waweke mgongo, wakubebe mgongoni, wakuramberambe miguu. Who are you? Una cha kurambwa? Wewe ndio naanza. Watu Hawaioni kesho yako, ila Mungu anaiona kesho yako. Kama Mungu anaiona kesho yako, na wewe ione kesho yako kwa jina la Yesu. Tembea ndani ya kesho yako, acha kuangalia watu, watakutia pressure. Maono yatatupwa. Watu wakikutupa, wewe usijitupe. Jikusanye, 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 jikusanye. Ngazi ya nne ya maono ni ngazi ya kuuzwa kwa maono. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 26 hadi wa 28 kwenye kitabu chetu ukurasa wa 9. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa afaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, tumuuze. Wale wale waliokutupa wamebadilisha mawazo, sasa wanakuuza. Kuuza hapa kuko kwa aina mbili. Wako wanaweza kuuza watu kwa ubaya na wako wanaokuuza kwa wema wapate hela. Yuda akawaambia, huyu dogo ni wa thamani, tumuuze. Wakamtia kwenye bei. Wanunuzi walipofika wakasema, kifaa cha nguvu. Wakatoa vipande 30 kumununua Yusuf mbeba maono. Kuna watu mliuzwa kwenye makabila yenu mlipozaliwa, watu wakaiona, watu wakaiona fedha, watu wakaiona fedha, watu wakaona utajiri, watu wakaona nuru yako, wakaenda kwa waganga wakakuuza kwa ngamia. Yesu anasema mmeuzwa, leo nitawanunua. Ufunuo 5:9-12. Kwenye kitabu chako kule kwenye makabila nimeweka Ufunuo 5:9-12. Wako watu waliuzwa kwenye family zao walikozaliwa wakauzwa. Na hapa nimeandika makabila 122 ya Watanzania yenye viti vya enzi, yenye miungu inayomiliki watu na mali zao. Huwezi kufanikiwa mpaka ukawaone wao ndio wenye funguo. Unataka maono yako yaendelee mbele, wanakuambia kwanza uje. Yesu naye alipokuja anasema, Biblia inasema wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila. Kwa damu ya Yesu watu wa kila kabila wakanunuliwa ili wawe wafalme na wamiliki juu ya nchi, mmojawapo ni mimi. Huwezi kununuliwa kama hauna thamani. Kile ulichokibeba kina thamani, ndio maana unauzika. Oh, mchungaji, wameniendea kwa waganga, wamepeleka ng'ombe. Una thamani ya ng'ombe wewe? Ungekuwa hauna chochote wala wasingekuuza. Yusuf anauzwa hapa, maono yake yanauzwa kwa Midiani, anakwenda na Wamidiani, Wamidiani wanalipa pesa, wanamchukua Yusuf. Nimeandika nikasema, maono ama ndoto zako zitapitia ngazi ya kuuzwa. Tendo la kuuzwa kwa maono, maana yake thamani ya yale maono yako inathamanishwa na walioko nje yako. Wanaanza kuona una cha thamani. Hawataki kuamini, lakini wanajua kwamba huyu bwana ana cha thamani. Kwa maana yake ni nini? Maono yako lazima yauzwe kwa watu. Ukiuzwa, maana yake thamani yako inajulikana. Kuna watu wanajua thamani yako, Na wale waliomnunua walipofika kule Misri wakamuuza Yusuf kwa Potifa. Umesoma, una professional yako. Yule anayekuajiri na kulipa mshahara, kwa lugha nyingine amekununua. Kanunua kichwa. Sio kama tunakubaliana. Kichwa chako, brain yako. Ungekuwa hauna kitu kwenye ofisi ile usingekaa, kwa sababu una kitu, thamani yake inajulikana. Ndio maana kila mwisho wa mwezi unalipwa exchange. Ukipeleka biashara yako sokoni ukaona wateja wanakukimbilia, maana yake una kitu. Ungekuwa hauna kitu, wateja wasingekuja kwako, kwa sababu wanakuja ndani mwako. Panua maono yako. Yusufu akauzwa ngazi ya 4. Ni ngazi ya kutumwa, ngazi ya utumwa, ngazi ya kutumwa, ngazi ya utumwa, ngazi ya kutumwa, ngazi ya utumwa. Nimesema ili ufanikiwe katika maono yako, katika ndoto zako, hakikisha zinakuwa za thamani kwa wale wanaokuzunguka. Thamani, thaminisha ndoto zako ili uwe wa thamani. Pale kwenye mtaa wanakujua wewe ni nani. Thamani ya duka lake inajulikana. Thamani ya huduma yake inajulikana. Thamani ya utumishi wake inajulikana. Kama haijulikani kuna shida, lazima ujulikane. Na kitu chochote chenye thamani kina bei. Wewe leo usingekuja hapa kama maono ya ibada hii, kama maono yangu mimi hayana thamani, usingekuja. Kilichokuleta kwa sababu nina bei. Bwana asifiwe. Kuna kitu umekuja kununua na mimi kuna kitu nakuuzia. Tunabadilishana. Na kuhitaji wewe, unanihitaji mimi. Wewe ni wa thamani kwangu na mimi ni wa thamani kwako. Lakini nikisema nina maono nikajifungia ndani, thamani yangu haipo. Yusuf, ili maono makubwa yaliyokuwa ndani mwake yatimie, ilikuwa inabidi aende nje ya mpaka wa nchi. Kuna watu hapa ni wa kimataifa. Unakaa na watu wa nchi hii unazenguliwa. Kuzenguliwa, si unakuja kuzenguliwa. Hawaoni thamani yako. Lakini utakapotoka ukaenda nje ya nchi hii, thamani yake itajulikana, thamani yake itajulikana, thamani yake itajulikana, thamani yake itajulikana. Chapa makofi. Yusufu angekaa na ndugu zake wangemrushia maganda. Yesu akaenda Nazareti, kule alikolelewa. Watu wanamfahamu Yesu ni fundi seremala, anasema eti nabii. Ambia unaye dogo huyo. Siku hizi kuna manabii wa uongo kweli kweli. Akaenda alikolelewa Nazareti. Ni fundi seremala. Biblia inasema wakamkataa kwa sababu wanamfahamu kinyume nyume. Kuna watu dada, kuna watu baba, hawatakupa heshima mpaka wame mtaa. Kuna watu mpaka wame mtaa. Yusuf akaenda mbali, ndugu zake wenye dharau akabaki na dharau zao, yeye akaenda na Waishmaeli. Kila Mwishmaeli akipiga ramli hivi anaona jamaa ana nyota. Akamwambia mtumwa wa huyu jamaa tuliyenunua dili kweli kweli. Wakifanya hivi wanaona migodi, wakifanya hivi wanaona fedha, wakifanya hivi wanaona hivi. Akamwambia Farao. Wakaenda kwa Potifa, mkuu wa majeshi. Hawezi kununua bwege. Yusuf hakuwa bwege. Potifa naye mshirikina kama washirikina wengine, alipopiga karata namna hii akagundua dogo ndani ana kitu.
Ongeza dau naye akanunua. Wanampokezana kama mpira, kama kijiti cha marathon. Makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Lazima hayo yajue. Kwa sababu wakati mwingine watu wanapokusukuma, watu wanapokuondoa katikati yao, wewe unang'ang'ania, unasema shetani, kumbe watu wanakusogeza kwenye baraka lakini hujui. Wewe ni wa kimataifa, unang'ang'ania nyumbani, unafanya nini? Lazima kutokee timbuli timbuli litakalo kufanya uje Dar es Salaam karibu. Alipofika kwa Potifa, Potifa naye akamnunua. Potifa yeye alikuwa na akili zaidi, akamfanya kuwa meneja miradi. Soma vizuri. Akida yule akamnunua. Maono ya Yusufu sasa yanaanza kutumwa. Unafika ngazi, mama, baba, dada, kijana, unaaminiwa. Kuna watu wanaweza wakawa na fedha lakini wasiwe na akili ya biashara. Atakuita na kuambia, mwanangu, na kuona wewe unaweza biashara, nakupa mtaji, 50 yako 50 yangu. Hilo si mtaji. Kuna watu ambao kwa kupoteza hii nafasi wamebaki walivyo. Kipindi cha kuaminiwa unatumwa na mtu mwingine. Sasa wengine akitumwa sasa ndio anasema, unajua jamaa, mimi ndo namnufaisha, mimi ndo kichwa, mimi ndo naingiza kila kitu, haya haya haya, nikiondoka mimi biashara yake inakufa. Unaondokaje bila mtaji? Unaenda kufa wewe. Bwana asifiwe. Lazima uelewe umepelekwa kwa mtu fulani, umepelekwa serikalini, umepelekwa kwa bosi fulani, umepelekwa kwa tajiri fulani. Kuna kitu Mungu anakitengeneza kwako kwa ajili ya mbele yako. Kipindi hiki ni kigumu. Mimi niliwahi kutumwa na Wahindi fulani kutoka nje ya nchi. Siku wananiita wananikabidhi mali ya milioni 800 mwaka 2000. Waniambia mali ipo hapa, sisi hataandikiana na wewe mkataba wowote. Tumeambiwa wewe ni mtu mwaminifu, ni mchungaji. Kipindi hicho wananiita pastor kazini. Mpe Bwana makofi. Mwite jina yako kazini kwako, yanakuita nani? Kuna watu hawana jina jema. Wahindi wale wakanikabidhi mali yao, sikusaini karatasi yoyote. Waliniambia maneno matatu makubwa. Waliniambia jambo la kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wakanipa mfano huu kwamba Mungu amekupa kuku. Yule kuku kila mwezi anataga yai la dhahabu. Unaenda unauza, unakula. Mwezi mwingine la dhahabu, unauza, unakula. Wewe kwa tamaa yako ukapiga hesabu, huyu kuku huyu ana mayai kama matano ndani, ukampiga kisu. Kweli mayai matano ukayakuta. Ukara mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, hakuna kuku, hakuna yai. Kwa wakaniambia tumekuamini, huyu ni kuku. Kila mwezi anataga mshahara milioni 1. Mwezi wa pili milioni 1. Mwezi wa tatu milioni 1. Kufika mwezi wa 12 milioni 12. Una maamuzi, kisu unacho wewe. Unaweza kaamua hizi mali zote zilizokabidhi ukazichukua zikawa zako. Kitakachofuata wewe, tafuta kaburi na hizo mali muingie ndani muanze kulana. Kwa sababu kikaa huko juu tutakuua. Si umetuibia? Si umetuibia? Huku juu kai. Nikamwambia wazee wangu nimewaelewa.
Kaenda yule kuku nikamtunza mwaka 2000, 2001, 2002, 2003, 2005. Nikasema jamani, hata mayai na mimi niyokula yananitosha, kuku wenu huyo hapo. Nikaacha kazi mimi mwenyewe. Wakasema tukuongezee kuku wa pili, yai la pili. Nikasema hapana, kuna kitu naenda kufanya, nasikia wito. Bwana asifiwe. Kipindi cha maono yako yanatumwa, yako chini ya mtu, ni kipindi cha muhimu sana. Wengi wamejiharibia kwa kudharau wanaowatuma, kwa kuwaibia wanaowatuma, kwa kuvuruga kuku mwenyewe waliyepewa au wanataga kila mwezi, wanamuua wao wenyewe. Waswahili wengi hawaaminiki, Waswahili wengi hawabebeki. Kunami na kuombea ili wewe upate mbaraka, unamhitaji Labani. Ili wewe umpate mbaraka, unamhitaji Potifa. Potifa, Potifa ni wa muhimu. Potifa akaacha vyote mikononi mwa Yusufu. Kwa maana yake, ili mimi nifanikiwe, ili mimi nifanikiwe, ili mimi nifanikiwe na wewe ufanikiwe, tunahitaji mtu wa pili wa kutuamini. Ndio maana Yesu anamwambia wewe Petro, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro anaachiwa kanisa kwa sababu alikuwa mwaminifu. Lakini kanisa angeachiwa Yuda, tungekuwa tu kanisa angeuza mpaka na mbao. Tunaelewana wapendwa? Yuda angeuza mpaka na mbao. Maono mengi yameuawa na watu kwa sababu ya kutokubali kutumwa. Unaweza ukawa na bosi wako unamzidi elimu, lakini ana hela. Yeye elimu yake ni hela. Wewe unakwenda pale na Kiingereza you know sana na kutukana na Ibrahim alikuwa na watumwa wengi, alikuwa amesoma wapi? Yusuf alikuwa na watumwa wengi, alikuwa anasoma wapi? Isaka alikuwa na watumwa wengi, alikuwa amesoma wapi? Lakini wale aliowatuma walikuwa na elimu hata ya kuchunga mbuzi ni elimu. Bwana asifiwe. Ninaongelea maisha tunayoyaendea. Ili Mungu akupandishe ngazi, usimdharau Potifa wako. Yeye anayekutuma amekuamini. Uaminifu wa kuaminika. Nimeandika hapa, ngoja nisome kidogo. Nimesema ndoto au maono zinapofikia ngazi ya utumwa, maana yake mbeba maono anaaminika kwa jamii ya watu wanaomzunguka. Wanamweka mbele yao ili awaletee faida na ustawi. Yusufu mbeba maono alipofika ngazi ya utumwa alikubali kutumwa. Ngazi hii ya mbeba maono unapaswa kutengeneza uaminifu wa kuaminika. Kuna uaminifu wa kutokuaminika na kuna uaminifu wa kuaminika. Luka 12:41 hadi 48. Petro akamwambia Bwana, mithali hii umetuambia sisi tu au watu wote? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamuweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, unapotumwa, mchungaji anakutuma, fanya mchungaji alivyokutuma. Lakini leo tuna watu ndani ya makanisa, unawatuma wafanye hivi, wao wanafanya vile.
Matokeo yake wanaharibu kila kitu. Mbeba maono hapaswi kuwa kigeugeu. Wewe umekabidhiwa majukumu ya kanisa, majukumu ya kwaya, majukumu ya uongozi, majukumu ya ushemasi, majukumu ya huduma. Usiwe kigeugeu. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Ngazi ya sita ya maono ni ngazi ya majaribu. Maono kujaribiwa, test. Biblia inasema ikawa baada ya hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia Yusufu, lala nami. Unapokwenda kufanya kazi, kupeleka maono yako, kufanya biashara yako, utakutana na watu wa kujaribu kuondoa kwenye reli. Wewe ni mfanya biashara utajaribiwa, wewe ni mkulima utajaribiwa, wewe ni mfanyakazi utajaribiwa, lakini mwisho wa yote lazima ushinde jaribu. Huyu mke wa bwana wake kakaa pale, kaweka tego, anamwambia Yusufu, lala nami, lala nami. Yusufu akakataa. Wewe unaweza ukajaribiwa na fedha, uibe kidogo. Na watu wengi wa Mungu ambao mimi nilibahatika kuwapeleka kazini walikuwa wanaiba. Peleka vijana wawili kazini wakaiba. Wale Wahindi wananiuliza, kwani hawa wana tofauti gani na wewe? Mbona ni warokole wenzako? Yaani kuna mmoja kabisa, yeye alikuwa anakwenda na Biblia Agano Jipya anakaa nayo kwenye mfuko wa nyuma hivi. Lakini ikifika saa ya kuiba mali za Wahindi anaiba. Nikamkamata, nikamfukuza kazi, akaenda kunishtaki kwa mchungaji. Oh, huyu mwaya ana roho mbaya. Nikaitwa. Nikaambia mimi na roho nzuri, ila huyu mwizi. Hatuwezi kukaa na wezi. Wezi waondoke. Kila mtu anajaribu kwenye biashara yake. Lazima maono yako yashinde majaribu. Usijiue. Unaweza ukawa na maono makubwa, mtu anakuambia tufoji. Unataka uwe tajiri wa haraka, uwe na mali ya haraka, unaharibikiwa. Lakini ungeenda taratibu, step kwa step, ungefika mbali. Na jioni ya leo Mungu akufikishe mbali. Kuwa mwaminifu ili Mungu mwaminifu asimame na wewe. Tunaelewana wapendwa? Ngazi ya saba ya mwisho, maono yako yatafikia ngazi ya kifalme. Yusuf alipojaribiwa alikwenda mpaka gerezani. Toka gerezani maono ya Yusufu yanafikia ngazi ya kifalme. Hapo ndipo unapopataka. Na wewe jioni ya leo maono yako yafikie ngazi ya kifalme. Bwana aliposema tupande ngazi, kwamba kuna steps mbalimbali utazipitia, lakini kila ngazi unayopitia Mungu anakufundisha, na kila ngazi unayopitia ina majaribu yake. Wewe ambao unatakiwa ulijue kwamba ngazi hii inayopitia Mungu anisaidie. Yusufu amekaa gerezani miaka miwili. Mwisho Yusufu anatoka ndani ya gereza, anapelekwa ikulu. Mimi nataka uone maono makubwa ndani ya maono yako ulionayo. Watu wanaweza kusababisha ukafungwa, ukapitia kwenye shida, ukapitia kwenye dhiki, kila kitu chako kiendi. Haina maana kwamba hautakwenda. Mbeba maono lazima ajitambue. Kutoka gerezani Yusufu anafika mbele ya Farao. Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani kama huyu? Watu wote hawakumuona roho wa Mungu ndani ya Yusufu. Ndugu zake hawakumuona roho wa Mungu. Waishmaeli hawakumuona roho wa Mungu. Potifa hakumuona roho wa Mungu. Lakini Farao alimuona roho wa Mungu. Maana yake maono yako yatakapofika level, Ile ngazi ya saba, kila mtu atasema hakika huyu mtu ameitwa na Mungu. Lakini kipindi hiki utapigwa teke tu. Kuna watu hawaelewi kama upo. Huna haja ya kuchonga bango. Tembea kwenye maono yako, kuna siku utapanda ngazi. Farao anasema tupate wapi mtu huyu? Yusufu akapandishwa ngazi. Toka ngazi ya utumwa, ngazi ya majaribu, ngazi ya kuwa rejected, ngazi ya kuotaota. Sasa Yusufu yupo ngazi ya kifalme, na sisi tunakwenda ngazi ya kifalme. Lakini utakwendaje ngazi ya kifalme? Lazima hizi ngazi nyingine uzipitie. Nawezekana umelia, umeumizwa. Wale uliotarajia kwamba watakubeba sasa wamekuweka chini, wamekuacha peke yako. Jioni ya leo Bwana Yesu akuinue. Nasema jioni ya leo Bwana Yesu akuinue. Jioni ya leo Bwana Yesu akuinue. Nasema jioni ya leo Bwana Yesu akuinue. Wewe uliyeshushwa leo inuke. Wewe uliyetupwa leo inuke. Kuna kitu ndani mwako Mungu anataka kichipuke. Kuna watu mlikuwa na vipawa vikauawa. Kuna watu mlikuwa na vipawa vimeuawa. Leo Bwana ananiambia yeye aliyeuawa anakwenda kufufuliwa. Waliokuwa wapo. Yusufu anatolewa gerezani, anakwenda ikulu. Potifa kujua kama Yusufu anaweza kuwa waziri mkuu, mtu akupigiwa saruti. Jioni ya leo nakupigia saruti. Bwana akusamee na Bwana akurehemu. Bwana akuinue na Bwana akutetee. Bwana akufungulie mlango na Bwana akuonekanie. Waliokudharau Mungu anawafanya kuwa sio kitu. Naliona daraja la mtu, naliona ngazi ya mtu ambaye alishushwa akajiona hana thamani. Hapa anachoambiwa na Roho wa Mungu, kuna watu mmejishusha wenyewe. Mungu aliwapa maono makubwa, lakini nyinyi hamkujua mlichokibeba. Badala ya kufanya yale mliyopaswa kufanya, mmefanya ambayo hamkupaswa. Kuna watu hapa mmewekewa roho ya kujidharau. Yaani wewe mwenyewe unajireject, yani unajiona ufai. Ni mama umeolewa lakini unaona ufai. Ni dada wa kuolewa lakini unaona ufai. Ni baba kufanya biashara lakini unaona ufai. Ni msomi umesoma na elimu lakini unaona ufai. Unajua kabisa mimi hapa siwezi. Leo Bwana ananiambia hiyo roho waliyokutupia iondoke ndani mwako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Naongea na mtu juu kabisa. Yuko mtu katikati yetu ambaye umetupiwa roho ya rejection. Wewe unajikataa, na kwa sababu unajikataa umekataliwa na hiyo na spirit of rejection. Lakini hiyo roho imeanzia kwako. Umejiona kinyago ukawa kinyago. Umejiona ufai ufai. Umejihesabia mambo ya ovyo kuwa juu yako. Leo Mungu akutoe huko ulikotupwa. Wamekunyang'anya ujasiri. Wamekunyang'anya ujasiri. Wamekunyang'anya ujasiri. Wewe sio jasiri tena. Kila kitu unatetemeka. Kila kitu unababaika. Kila kitu uwezi. Kila kitu uwezi. Kila kitu unababaika. Kila kitu unababaika. Kila kitu unababaika. Kila kitu unababaika.
Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, leo ninavua ngazi niliyovishwa, ngazi ya kujikataa, ngazi ya kujidharau, ngazi ya kukosa ujasiri. Toka leo wewe rejection na kukataa kwa jina la Yesu. Wale walionitupa leo nawatupa, natupa uganga wao, natupa uchawi wao kwa jina la Yesu. Roho chafu leo naitupa, roho chafu leo naitupa, roho ya kujidharau leo naitupa, roho ya kukosa ujasiri toka, toka, toka. Walionitupa nami nawatupa, nami nawatupa. Natupa viti vyao, natupa vigoda vyao, natupa madhabahu zao. Anza kutupa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa. Waliokutupa tunawatupa, tunawatupa, tunawatupa. Anza kutupa, tupa miliki zao, tupa kalenda zao, tupa maneno yao. Anza kuyatupa kwa damu ya Yesu. Tupa maneno yao, anza kuyatupa. Walisema ufai, kataa sasa. Tupa maneno yao, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, topa sasa, topa sasa, topa sasa, topa sasa. Watupe, watupe, watupe waliokutupa. Topa, topa vigoda vyao, topa mizimu yao, topa uganga wao kwa jina la Yesu. Leo tunatupa roho ya rejection, tunaitupa sasa. Roho ya kujikataa tunaitupa sasa. Roho ya mizimu tunaitupa sasa. Kisilani tunakitupa sasa. Kebei na zalao, topa hilo giza, topa hilo giza, topa hilo giza kwa damu ya Yesu. Anza kutupa. Walikutupia umaskini, topa umaskini wao, topa umaskini wao, topa umaskini wao. Gideoni akasema ni maskini. Kataa kuitwa maskini, kataa kuitwa ufai, kataa kuitwa ufai. Ondoroboria yakatakasa, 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 yakatakasa ira ondarabakairabo. Walikutupia kansa, itupe hiyo kansa, itupe hiyo kansa, topa hayo magonjwa, topa, topa, topa. Waodomorama yakatakasaira, yakatakasaira. Anza kuwatupa waliokutupa, wanaondoka. Naona wachawi wanaondoka, watupe sasa, topa mizimu yao. Yakataka, yakataka. Waliokushikilia, walikutupia magonjwa, topa hayo magonjwa, topa hayo maumivu, topa hiyo corona, topa hiyo kansa, topa hiyo pressure, topa hiyo jini, hiyo rejection. Walikureject, anza kupiga. Walisema huyo dada aseme siwezi, leo ninaondoa walikokutupa kwenye makaburi. Anza kuomba, kaka hujaomba, piga kelele. Lango la bahari, lango la giza tunalitupa sasa. Topa mizimu yao, topa mizimu yao, topa mizimu yao. Kanisa omba, walikutupa kwenye shimo, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Anza kuwatupa mababu zako wanatupwa sasa, mabibi zako wanatupwa sasa, vigoda vyao vinatupwa sasa. Walikutupa kwenye kaburi, kaburi la ukoo linatupwa. Tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa. Walikutupia roho ya rejection, rejection, ukataliwe kazini, ukataliwe ofisini, umekataliwa mtaani, na piga rejection, spirit of rejection, piga kwa moto. Kanisa hujaomba, unafikiria fikiria, piga rejection, na piga rejection, you are rejected. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Anza kupiga. Yakataira, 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 yakataira. Inua mikono, piga sasa, piga, piga mizimu. Walikureject, usisome shule, kila ukienda shuleni wewe ni wa kushindwa, unaogopa. Napiga roho ya hofu, napiga roho ya mashaka waliotupiwa pale kijijini kwa damu ya Yesu. Topa sasa, topa sasa, kataa, usinyamaze, mwambie Bwana Yesu, nainua maono yangu, walinitupa mimi, Walinitupa mimi, natupwa sasa. Ulikotupwa, ulikotupwa kwenye mitaro, ulikotupwa njia panda, unatoka, unatoka. Walizika ndoa yako, walizika future yako, walizika jina lako. Piga sasa, piga kwa moto, piga kwa moto. You are rejected. Anza kuomba, omba kwa imani, inua mikono, inua mikono, anza kutupa na piga sasa. Waliotupwa kwenye mizimu, mizimu ya ukoo inapigwa, inapigwa, inapigwa. Ulitupiwa irizi, toka irizi, toka irizi, toka irizi. Inua mikono, bado ninataabika ndani ya moyo wangu. Wako watu wengi, wako watu wengi, wako wasichana watatu, ndoa zenu, ndoa zenu, ndoa zenu zimekuwa rejected. Ndoa yako imeuawa, imetupwa ndoa. Ulikuwa na ndoa yako, wameitupa sasa. Na iamuru yule aliyekamata ndoa, aliyetupa ndoa yako, aliyetupa ndoa yako. Naiona pete inatupwa, naiona pete inatupwa, naiona pete inatupwa, naiona pete inatupwa Tony, naiona pete inatupwa, naiona pete inatupwa. Inua mikono kanisa. Yuko dada umetupa pete yako, ulitupa pete yako, walikunyang'anya pete katika ulimwengu wa roho, wakasema huyo maono yake, wakasema huyo ndoto zake hazitatimia. Leo ninapambana, toka sasa, lango la kuzimu, lango la giza, leo naondoka, leo naondoka kwa jina la Yesu. Nakamata nafsi yako, nakamata mikono yako, na kuinua dada, na kupandisha ngazi, toka kaburini. Piga makaburi sasa, kila moja kemea kaburi, piga hilo kaburi la ukoo, piga hilo kaburi la ukoo, piga kaburi la ukoo kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia watu wanatoka makaburini kwenye miungu ya mababu, walitupa maono yako, walitupa ndoto zako. Inua mikono yako, yakata karabaira, inua rabakairabo, piga makaburi, piga kaburi lao kwa jina la Yesu. Kila kaburi walikokuzika unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Hilo kaburi lao walizika jina lako, walizika jina lako, walizika huduma yako, walisema huyo tumuue. Anza kupiga, piga makaburi, bado hujapiga. Naliona kaburi, kaburi lao linapigwa sasa, linapigwa sasa. Samba, kamata maiki, piga makaburi sasa, piga makaburi sasa, piga makaburi sasa, piga makaburi sasa. Watu wametupwa kwenye makaburi, anza kuwatoa, piga makaburi kwa jina la Yesu. Inua mikono, piga kaburi lao, hilo kaburi la ukoo unatoka sasa. Pale Sumbawanga unatoka sasa, pale kwa Wangoni unatoka sasa, kaburi la Matengo unatoka sasa, kaburi la Wandari unatoka sasa, kaburi la umaskini unatoka sasa. Wakamtupa Yusufu kwenye kaburi, anza kupiga, piga makaburi, piga makaburi yao kwa jina la Yesu. Rakataka sairaba, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Inua mikono yako. Kuna mtu mmoja ni mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa tumbo fulani la mtu fulani, la ukoo fulani, la baba fulani, la mama fulani. Ulipozaliwa walikuona. Nasema ulipozaliwa walikuona siku uliyozaliwa, mzaliwa wa kwanza.
Ametoa sadaka yake. Hatafanikiwa. Hatafanikiwa alipotoa sadaka yake. Nasi tumetoa sadaka. Nasi tumetoa sadaka ya ng'ombe. Nasi tumetoa sadaka ya ng'ombe.
Inua mikono kanisa.
Japokuwa ametoa sadaka ya ngazi, hatafanikiwa.
Sogea upande huo, sogea madhabahuni hapo.
Hatafanikiwa.
Inua mikono kabisa. Yuko mtu ni mzaliwa wa kwanza, mwingine naita mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza aliyefungwa. Napambana na malango ya mzaliwa wa kwanza. Umefungwa kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Piga kelele, I cast out the devil. Piga kelele, mzaliwa wa kwanza uliyeshikiliwa. Ulishikiliwa kwenye malango ya ukoo.
Kanisa, inua mikono, usiweke mikono begani, inua mikono. Mzaliwa wa kwanza na kuita wa ukoo fulani, familia fulani, ulipozaliwa wewe ni lango, umechukuliwa. Kanisa, inua mikono. Hii ni shughuli nyingine. Bwana ananiambia wako wazaliwa wa kwanza mlichukuliwa kwa sababu hiyo, mmeshikiliwa kupitia kitovu. Mizimu ya ukoo, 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 wamepewa kitovu, wanakumiliki, wanakumiliki, wanakumiliki. Waliwapa sadaka kitovu chako. Taka tulia, hikasaka makuria sika, achia. Nimepewa mamlaka juu yenu, ninawaita mliokaa kwenye malango. Mlimuona huyu mtoto wakati anazaliwa. Namuona dada uliyeshikiliwa tumbo lako, unateswa na ndugu zako wamekuuza. Baba mwenye huruma, Baba mwenye huruma, mhurumie huyu dada, mhurumie huyu mama anateseka, mhurumie, mhurumie huyo, mhurumie Bwana Yesu, mhurumie Bwana Yesu. Wamesema hata zaa wanakula watoto wake, mhurumie. Yuko mama, yuko mama, kilo kibeba mimba, mimba zinatoka. Unaizaria, wanaona, wanaona umebeba vitu vya maana, wanaviwahi. Taka tulia, uliyewahi.
Nani kama
Walikuharibia uzao. Kila mwanamke ashike tumbo. Shika tumbo kila mwanamke. Mama shika tumbo, mwanaume shika kiuno kwa mikono yako miwili. Baba, tuna watoto, tuna watoto Mungu. Wako maadui wanaowinda watoto wetu, wanaotaka watoto wetu wasipande ngazi, na wainua watoto walioko viunoni na waliotoka viunoni, walioko matumboni na waliotoka matumboni, kwa jina la Yesu. Wewe joka la ukoo unayemeza vizazi, toka joka malango ya familia. Na nimeiombea familia yenu, kila mlango wa mzaliwa wa kwanza ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa pili ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa tatu ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa nne ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa tano ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa sita ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa saba ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa nane ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa tisa ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa 10 ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa 11 ubarikiwe, kila mlango wa mzaliwa wa 12 na ubarikiwe. Bwana, nalibariki tumbo la mwanamke huyu, nalibariki tumbo pia lililokuzaa, nabariki viuno vya mwanaume huyu, nakupa ustawi ulio bora. Kila kilicho chema kije kwako na kwa watoto wako. Mungu apandishaye ngazi akupandishe ngazi. Makofi ya shangwe. Kisoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza, wewe ni malimbuko ya familia, zao la kwanza, zao la kwanza la baba yako na mama yako ni wewe. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanae akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, Ruben, mstari wa 3. Ruben, Huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Halo. Umewapita wengine kwa ukuu. Maana yake wewe ndiye mkuu. Na kama uoni ukuu, dai ukuu. Ruben huyu baba yake anamvua ukuu. Anasema, mwanangu Rubeni, umeruka mpaka wa maji, basi usiwe mkuu. Maana yake anashushwa ngazi, asiwe mkuu. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Huyu dogo alifanya mambo yasiyofaa, baba yake akamvua ukuu. Tunaelewana wapendwa? Nataka kusema nini kwenu? Kusali, hatusali kama misukule, sisi tuna akili. Maombi haya niliomba mwisho ni maombi ya neno la maarifa, sio maombi yaliyokuwa kwenye mpangilio, kwa sababu hata somo lenyewe lilikuwa lisemi hivyo. Lakini Bwana wakati namaliza kuomba hapa akaniambia, hapana, ita wazaliwa wa kwanza. Shida ni wazaliwa wa kwanza walipofungwa, hata waliofuata wakawa sawasawa na aliyoko mbele yao. Ili Yakobo alete baraka kwa wanae, alimuondoa Rubeni akamuweka Yuda. Kukienda Ufunuo wa kwanza anatajwa wa kabila la Yuda, hatajwi wa kabila la Rubeni. Rubeni anawekwa huko chini. Sasa wewe kama mtu wa Mungu, akili ingie kichwani. Tunatakiwa tufanye maombi wiki ijayo. Nasema wiki ijayo. Wiki ijayo ambayo wewe unakwenda kufanyika ufunguo. Isaya 22:22. Mungu anasema anaweka ufunguo begani mwako. Sasa wewe ndio unaanza kuwapandisha ngazi wadogo zako, dada zako, unapandisha wewe kwa sababu wewe ndiye master key, ndio wa kwanza. Utakachosema kina nguvu. Bahati mbaya inawezekana uelewi, lakini leo nakuelewesha, Mungu amekupa ukuu. Na hata kama kwenye ulimwengu wa roho ulivuliwa, leo nakurudishia ukuu wako. Sasa nataka unapokuja hapa Jumapili, njoo tuwapandishe ngazi familia yenu. Unaweza ukajikuta wewe ni mkuu peke yako, waliobaki wadogo zako wote, ili wale wanakuja kula kwako. Umeinuka wewe peke yako, au kuna mwingine dogo kakuchomekea laini, wewe unaenda kumwabudu. Mimi kaka yangu nimemlipia mahali, anaoa nimelipa mimi, yeye ni blaza, mimi nimemuolea mimi, nikamletea mke, nikalipa mahali. Kwa nini? Mbona nasema? Maana yake ni kituko. Anafanya vituko, namwambia blaza, acha mchezo, kaa chini hapo. Namuita baba, huyu bwana brother huyu haeleweki huyu. Mzee tunaenda pembeni tunateta kumjadili kaka ili aoe. Uwezo ukaona ni tatizo hilo kubwa. Sasa haya mambo ya Mungu mimi naomba yabaki ya Mungu. Nasema mambo ya Mungu tuyafanye ya Mungu. Mambo ya Katunzi achana nayo. Wangapi wamenielewa? Andaa sadaka yako, ng'ombe wako, mbuzi wako, kondoo wako, kwa hiari yako mwenyewe, kufungua lango la familia. Pandisha watu wa kwenu ngazi. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, njoo tuombe. Na wewe una dada yako mzaliwa wa kwanza asomeki, mlete madhabahuni asomeke. Una mzaliwa wa kwanza kaka yako haeleweki, kawa pombe pombe na yeye, kawa kahaba kawa na yeye, kawazibia riziki, mlete hapa by power by force, kwa maombi. Kwa ibada ya Jumapili ijayo Tunashughulika na wazaliwa wa kwanza wa familia zetu, wawe wameokoka hawajaokoka, kila mmoja hapa ina mzaliwa wa kwanza. Inawezekana kaka yako alishakufa, wewe ndiye mzaliwa wa kwanza. Take your position. Inawezekana dada yako amekufa, ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, wewe ndiye wa pili, umepandishwa daraja wewe wa kwanza. Tuziombee familia zetu kwenye categories hizo. Ninaamini kila familia ina mzaliwa wa kwanza. Nasema kila familia ina mzaliwa wa kwanza. Andiko la mwisho Ezekiel 22:30, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza nini? Boma mahali palipo bomoka. Kauli yako baba ina nguvu. Kauli yako kaka ina nguvu. Kauli yako dada ina nguvu. Ndio maana amesema, wanangu kusanyikeni niwaambie yatakayo wapata siku za mwisho. Ukishushwa umeshushwa, na ukipandishwa umepandishwa. Jumapili ibada maalum ya kuwapandisha kila mlango wa mzaliwa wa kwanza.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.